Nilikujuza kuhusiana na kijana ambaye alikamatwa na alikuja kujulikana kwamba ni kijana ambaye alishawahi kupitia mafunzo ya JKT na alitumwa kwa ajili ya kwenda kufanya vurugu pale kwenye mkutano wa Chadema na hivyo kutumwa aliahidiwa kuajiriwa jeshini ama polisi. Sasa nimekuletea huyu mtu mwingine ambaye yeye kafichuliwa naye pia, kwa sababu unajua pale kulikuwa na watu wengi sana. Sasa watu walichokifanya ni kutunza tu kumbukumbu ya ile tukio ili kuweza kuchambua wale vijana ambao walifanya hilo tukio. Sasa Maria Sarungi ambaye naye pia tulisha kushuhudia tukio lake la kutekwa, na ni mtu ambaye amekuwa akifanya harakati sana, ingawa ni Mtanzania na anaishi Kenya, lakini bado ameendelea na harakati. Alikuja kumuumbua huyu kijana ambaye naye pia alitajwa kuwa ni mmoja kati ya vijana ambao alienda kufanya vurugu pale kwenye mkutano wa Chadema. Anatajwa kwa jina la Eliudi Mwasumbwi. Huyu ni mwenyekiti UVCCM kata ya Kindai, Singida mjini. Umeona mambo hayo? Na akawatagi kabisa hapa, anasema huyu Eliudi Mwasumbi mwenyekiti UVCCM kata ya Kindai, Singida mjini, CCM Tanzania, njooni mumchukue mwenyekiti wenu wa UVCCM. Nchimbi, msituletee vita hapa. Mnahubiri amani mkiwa mmeshika visu nyuma ya migongo yenu. Mnakataa nini kuhusika sasa? No reform, no election. Ndo mwendo mzima hadi tutaelewana tu. Sasa huyo kijana ndo huyo unayemwona hapo pichani ambaye anatajwa, ndo huyo Eliudi, na kama unavyomtazama kweli tunaiona sura yake vizuri, tunamuona na yeye, tunaona na nguo alizovaa hapa akiwa amepiga na hiyo nguo ya CCM. Kwa hiyo ni kweli huenda vijana wanatumika vibaya, na hii ni issue ambayo imekuwa viral sana, viral halafu sana. Kwa sababu gani? Chadema toka wameanza mikutano yao hawakuwahi kuwa na vurugu ya aina yoyote, ila kadri siasa yao ya maongezi inavyozidi kuwaumiza watu vichwa, ndivyo ambavyo wanavyotengenezewa matukio. Kama unakumbuka, kuna mkutano wa Chadema ulipigwa mabomu ya machozi, alafu sababu haikueleweka kabisa. Yaani watu ama wale watu wa Chadema kukimbiza msafara wa Heche, yani kama vile wanamsupport kwa kumtoa uwanjani, basi wakapigwa mabomu ya machozi, tena walipigwa na polisi. Lakini tukaanza kushuhudia matukio yanaanza mara kwenye mikutano ya Chadema, kuna vijana wanaibuka na visu, wengine wameshika mapanga, wanaanza kuwapiga watu hivi na vile. Sasa Chadema walichoamua kukifanya ni kuwakamata vijana, kuwafinya na niliuzao vizuri kabisa, yani unazifinya vilivyo. Basi mbona wao wenyewe wanaongea, yeye yule mwingine alisema kweli yeye ni kijana ambaye anacheza cheza makareti nini, aisha kupitia huko Suma JKT, lakini akapewa amri kwamba kama anataka kazi jeshi la polisi ama jeshini kuwa mwanajeshi, basi akapewa hiyo kazi ya kwenda kufanya vurugu pale. Hii bwana ni tabia ambayo sio nzuri, na hii tunasema ni propaganda chafu ama siasa chafu, kwa sababu unapotuma vijana kama hawa kwenda kusababisha vurugu kwenye mkutano ama mikutano ya Chadema, uelewe kwamba hapo unapoenda kufanya vurugu, nyinyi hata mkija 100 hamuwezi mkawashinda wananchi ambao walikuwepo hapo. Na ndio kilichotokea pia hata kwa hao vijana, walijikuta wanapigwa, wanakamatwa na kuweza kutaja hivyo vitu. Sasa hii inaonyesha ni hatari hata kwa wao pia, kwa sababu wananchi wenye hasira kali wanaweza wakawadhuru. So bwana, drop comment, kipi kimekushangaza? Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.